All right, all right. Thank you very much, ladies and gentlemen. Right now, today, 8th February 2025, at Mbaraki Sports Club, KPA. This is Gabra Gala Night, and it is on now, ladies and gentlemen. As you can see, the preparation are done, and right now the guests are arriving at the venue. And ladies and gentlemen, the Gabra Night is being organized by Gabra Women Group, and they are being frontier by their elders, boys, girls, and women. And right here, we are with the Gabra women. As you can see, please, my cameraman, can you please enlighten? Right now, these are Gabra cultural foods, and I really need to see how they are serving. There is a customer who is being served there, and as you can see right now, that is the camel milk tea, which is spiced by most of the spices which are here in Mombasa. And let me talk to this young lady over here. Ehe, mamangu niambie, hapa naona kama una serve chai. Hii chai iko na escort gani hapa? Hebu waambie mengi zaidi kuhusiana na hivi vyakula vyenu.
Hii chai tunapika na maziwa ya ngamia. Then kuna nyama hapo, tunaita kikwetu tunaita nyirnyir, tunatengeneza na nyama ya ngamia. Then hapo tuko na mandazi. Hii ni ile tunatengeneza tuna unga, then tunaongeza kaelki hapo, ni smart ukikula.
Ndiyo kabisa. Haya, hebu tuende kidogo jikoni, manake kuna vyakula mbalimbali. Kuna vyakula mbalimbali hapa kama vile unavyoona. Twende kwa meza sasa, twende mezani. Na mezani hapa niliambiwa kuna hizi wanaita anjera. Hebu fungua tuweze kuona, manake imefunikwa hapa kitamaduni, na hiki ni chakula aina ambayo inatengenezwa na unga wa ngano, si ndio? Hebu ongea kidogo kuhusiana na hii anjera.
Si wa ngano, ni unga special imetoka Ethiopia. Hii ni Ethiopian dish inaitwa njera, iko na specific mboga yake ambapo mimi ndio nimetayarisha kama Muethiopia. Mimi si Mgabra but mimi ni mpishi.
Kumbuka kwamba Wagabra leo wako na marafiki, wako na majirani ambapo leo pia wamekuja kusherehekea nao tamaduni zao. Haya, hapa hebu tufungue masufuria kidogo tuangalie. Tufungue masufuria kidogo tuangalie. Niliona kulikuwa na mchuzi fulani. Ile ni rojo lile. Laitwaje?
Inaitwa ni wot ya kuku ya kukuliwa na hiyo. It is the best.
It is the best.
Kuku plus mayai imeundwa style fulani tu tamu.
Ehe. Viazi vyake ni mayai ya kuchemsha eh?
Kuna hii nyama kima pia imepikwa Kiethiopia, iko na mboga mingi. Hii inaitwa yellow beans but imesagwa ikawa hivyo.
Ehe. Haya, kama vile unavyoona mtazamaji, tukiendelea endelea, kuna jamaa hapa yaseti shawarma, mishikaki, alafu hivi sasa tumefika kwa nyumba ya Wakabra. Katika nyumba ya Wakabra unavyoona mambo yanavyoendelea, mambo yanaendelea hivi sasa, mambo yanaendelea. Mambo yanaendelea na hii ndio nyumba ya Kikabra. Njoo tuone nyumba ya Kikabra. Jamani, tunabisha odi tuweze tukaingia, tuweze tukaingia. Haya basi jamani, kama unavyoona, ningependa mutukaribishe na mutueleze kuhusu hii nyumba ya Kikabra. Haya, mwenye nyumba yu wapi jamani? Yu wapi mwenye nyumba? Njoo ili tuweze kuzungumza na sisi. Hii ni Van TV na tuko moja kwa moja hapa Mbaraki. Njoo mwenye nyumba haraka haraka uweze kuzungumza. Yoyote yule aliyoko aweze kutueleza kuhusiana na hii nyumba iko vipi briefly.
Ngoja tutakueleza mwenye atakuja. Sisi ni Gabra wa town hatujui.
Nyinyi ni Gabra wa town. Haya, mtazamaji, tutarudi baadaye ili waweze kutueleza zaidi kuhusiana na kama vile unavyoona, tuende kwenye jukwaa.
Atakuja. Sawa.
Jukwaa tayari limeandaliwa na ili jukwaa leo itakuwa linahudhuriwa na Ambassador Ukur Yatani.
Alafu pamoja na gavana wa mji wa Mombasa na wabunge kutoka eneo mbalimbali hapa hapa Mombasa, na vile vile kutakuwa na viongozi mbalimbali ambapo leo watakuwa wanahudhuria hii sherehe ya Wagabra. Na tumekuambia hii ndio awamu ya kwanza, the first edition of Gabra's Gala Night, which have started in 2025 right here at Mbaraki Sports Club. It's the official venue, and we have several events as from the cultural showcasing, cultural dance, cultural foods, and every type of anything which is happening between Gabra community. And today they have got their neighbors and their clan neighbors like Wasomali, like Waborana, na umeona pale kuna Waethiopia, na kuna wakabila wengi ambao leo wamekuja kusherekea nao. Lakini pale tu wageni watakapoingia, wageni waalikwa akiwa Ambassador Ukur Yatani, gavana wa mji wa Mombasa Mheshimiwa Abdulswamad Shariff Nassir, akiwemo spika wa mji wa Mombasa na wabunge Machele pamoja na Mishi Mboko wa Likoni, pamoja na yule ambao anajiita Mohamed Nur wa Swahilipot, watakuwa wanadhuru katika hii gala night ya kwanza ya Gabra. Kwa hivyo tuunganeni pamoja na tuhakikishe kwamba tutasherekea. Na hawa jamaa wananiambia leo wako mpaka che. Hebu njoo kidogo nipate kuzungumza na wazee. Njoo kidogo nipate kuzungumza na wazee hapa. Tayari niko na mzee. Mzee, habari?
Nzuri.
Karibu. Na najua wewe ndio chairman mmoja katika wale ya ile Somali community. Unaonaje kuhusiana na warsha ya leo? Kwa ufupi.
Warsha ya leo tumefurahia, ni watu wetu Cushite, ni Gabra Gala Night. I'm very happy the way that they have even invited us and the way they have done everything and the wonderful. Nimefurahia sana.
Asante. Twende tena kwa mzee wetu mwingine. Mzee, hebu jiintroduce alafu tuambie wewe ni wa clan gani?
Mimi kwa majina naitwa Mohamed Ibrahim Golicha, ni mzee mmoja wa hii community wa Gabra.
Asante, amekuambia. Alafu tuko pia na mgeni mwingine hapa, wacha tuweze kumsalimia tu. Habari, habari ya jioni, karibu Mombasa.
Asante sana.
Wewe unaitwa nani?
Jibril.
Jibril, wewe unatokea katika clan gani?
Mimi iko na businessman.
Businessman. Haya, hao ni wanabiashara na wanahakikisha kwamba tuko pamoja. Hebu ngoja niweze kuzungumza na mmoja wa waandazi hapa. Njoo mwenzangu hapa kidogo, njoo, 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 njoo kidogo tu. Huyu ni mwenzangu ambapo tunaandaa na tutapeleka kipindi pamoja. Waambie briefly tu kuhusiana na warsha ya leo na Wagabra wako namna gani ili tuweze kufunga kipindi chetu cha mahojiano.
Asante sana, asante sana mwenzangu. Wagabra ni wajamii wafugaji kutoka eneo la Marsabit County na pia wako upande wa boda ya Ethiopia. Hapa tumekuja kuonesha culture yetu. Hapa tumekuja kuonesha culture yetu na tumekuja kuonesha utamaduni wetu, na kama mojawapo wa wana county wa Mombasa ambaye tunaishi hapa, pia tumesema tujulikane, tujulikane, watu wajue, na tunatarajia watu wengi, haswa gavana pia atafika. Tuko na former CS pia ambaye atafika hapa, na pia tunasikia MP wetu pia atafika Mishi. Tuko na MCAs karibu wanane hivi, speaker, deputy governor, county commissioner. Tunatarajia watu wengi pia.
Asante.
Tutaonesha mila yetu pia tutaonesha venye wasichana wetu hasa venye wanavaa na pia wanawake wetu, na kuna pia tuko na, ukiona pale pia tuko na nyumba.
Nyumba tumetembea pale na tutarudi tena kujua mengi zaidi.
Kabisa, kabisa. Basi tuko pamoja basi, niko hapa hapa nikusaidia.
Asante sana, asante sana. Ni Van TV na ni presenter MC Chef nakwambia kwamba ndio tamasha limeanza, yaani mkoko unaalika maua, na wanasema ya kwamba mgaagaa na upwa hali wali mkavu. Kwa hivyo hawa jamaa kwa vile wamejikakamua zaidi na ni awamu ya kwanza, naona sherehe inanoga na tutakuwa pamoja. Hii ni Van TV na yuko live hapa MC Chef ambayo itakuwa tunapeleka kipindi pamoja na mwenzangu hapa. Asanteni sana.
Kabisa, naitwa Rashid.
Rashid.
Naitwa Abdul Rashid.
Abdul Rashid, ambapo itakuwa ni mwelekezi mwenza ambapo itakuwa tunapeleka kipindi chetu, na kumbuka ni Van TV na niko live hapa MC Chef, itakuwa ninaangaza kadri tunavyosonga. Asante sana.